Ya Mungu. Hakuna kazi ya Mungu siku hizi bila kuichunguza. Madhabahu hiyo utakapotoa hata 500, kama inaenda kujengwa madhabahu ya kishetani, umeibiwa moja kwa moja maisha yako, ukiroho wako, kwa sababu ya ujinga wako wa kutokulielewa neno. Lazima uchunguze madhabahu ya kupeleka sadaka yako, maana kila madhabahu inaleta matokeo ndani ya maisha yako. Hata usiposema amina, Yesu amesikia, umeshaelewa. Angalia, michango imepita bila kujua ni mbinu ya shetani. Hii madhabahu ina matokeo yake, na madhabahu ya giza unapoliletea sadaka yoyote, ukimpa mchungaji yeyote wa kuzimu asiye, yani aliye wa kuzimu, ukampa sadaka yoyote, umekubali kumuuza Yesu wako kwa njia ya sadaka hiyo. Hakuna ibada bila sadaka. Naenda kumaliza kupepetwa kwa kanisa. Ufunuo 7 mstari wa kwanza. Tunamalizia hapa.
Yesu. Ufunuo 7 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Baada ya hayo naliona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi,
Baada ya hayo nikaona malaika wamesimama pembeni za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi,
wanazuia pepo nne za nchi,
upepo usivume juu ya nchi,
wanazuia upepo usivume juu ya nchi,
wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari,
wala juu ya mtu wowote.
wanazuia upepo usivume kwenye miti.
Nikaona malaika mwingine
Ndipo nikaona malaika mwingine
akapanda kutoka mawio ya jua,
akashuka kutoka mawio ya jua,
mwenye mihuri ya Mungu aliye hai,
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
akawapigia kelele kwa sauti kuu
akapaza sauti kwa sauti kuu,
wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi
akawaambia wale malaika waliopewa kuizuru nchi na bahari, akasema,
na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari
msizuru nchi hata bahari wala miti,
wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watu wangu
mpaka muda utakapofika wa kumalizika kuwatia muhuri watu wangu,
na juu ya vipaji vya nyuso zao.
watiwe muhuri kwenye macho yao.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya Israeli watu 144,000.
Achia hapo. Biblia inasema hivi, akaona malaika wanne wamesimama pembeni za dunia. Kazi yao ilikuwa ni kuzuia machafuko ili yasitokee kwenye ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu wapo malaika wanne wenye mamlaka. Mungu amewaagiza pembe nne za dunia, wamesimama, wamezuia pepo, wamezuia vita, wamezuia mauaji kwa Wakristo, wamezuia mauaji kwa wachungaji. Bado kuna malaika wenye nguvu. Injili hii unapoiona ipo gharama. Wapo malaika wamezuia, wamemfunika Cassian ili ahubiri hubiri hili lenye kuumiza mioyo ya adui, ili watu waokolewe. Muda utakapofika hakuna atakayesimama kuhubiri injili hii inayoihubiri, maana malaika wale wataondoshwa na ndipo shetani atachukua nafasi yake. Wapo malaika wamezuia pepo zisivume, wamezuia mateso kwa wachungaji, wanataka.
Machafuko kwanza, msiruhusu magombano kwanza, zuieni mabaya, zuieni mapigo kwa Injili mpaka watumishi wa Mungu waende kule Shinyanga, waende Arusha, waende Mtwara, wakawaihubirie watu, wafike kwa Mwamposa, wawatangazie watu walioko kwenye Mwamposa, wawaisikie Injili, waende kwa Jodevi, waende kwa Bushiri, waende huko Nigeria, wakawanyang'anye watu,